Ujambo ndugu mtazamaji popote ulipo, karibu nikukaribishe katika kipindi chako adhimu kabisa chenye kwenda kwa jina la Tamaduni na Ubunifu. Ni kipindi ambacho hukupa fursa wewe ya kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kukupa namna ya fursa kujifunza, lakini pia kukupa mbinu mbalimbali za kujifunza vile ambavyo watu wanavyofanya. Nikukaribishe kabisa katika kipindi hiki kipya kabisa kupitia hapa VOP TV. Leo hii tupo katika mitaa hii ya Shangani, maeneo ya minara miwili ama kanisa la minara miwili. Tumekuja hapa kufanya mazungumzo na mahojiano baina yetu na hawa ambao wanajishughulisha na harakati mbalimbali. Sitopenda kukwambia nini ambacho kinachofuata, kuwa pamoja nami mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Langu jina ni Abdalla Kopsi kutokea hapa VOP. Karibu wa VOP TV popote ulipo, na kama unafuatilia kipindi hiki na kama nilivyokutaarifu basi awali, leo tupo katika mahojiano na baadhi ya watu ambao wanafanya pilika tofauti za ujasiriamali. Hapa nipo na mwanadada atakwenda kujitambulisha jina lake na lakini asili yake, lakini kile pia anachokifanya kwa hapa visiwani Zanzibar. Naam, karibu sana.
Ah.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kutambua jina lako.
Mhm. Kwa majina naitwa Shiko Onyango. Mimi nimetoka Kenya na mimi ni mtengenezaji wa wearable art, vitu tunaita art zile zinaweza valiwa. Yes, hizo ni vitu zimekuwa kwa culture yetu tangia zamani. Kwa culture namaanisha kwa asili yetu kuanzia kitambo. Sasa ndio maana tunazirudisha sasa uhai tamaduni zetu.
Ndio, mtazamaji angependa kutambua harakati hizi umeanza kujishughulisha tangia kipindi gani ama una miaka mingapi tangia uanze na masuala haya ya ushonaji?
Miaka 10, nimetengeneza kwa miaka 10 na pia nimeweza kuwafunza watu wengi kwa hiyo miaka yote. Kwa hivyo ninajivunia sana kwa kuwa ni njia nimeona nimeipitia na nimeona ikitoka mbali.
Kwa muonekano ni culture hii ya Kiafrika. Ni kwa nini umejikita zaidi katika African culture?
Kwa sababu kuna vitu mingi sana hatujui, tujaambiwa, lakini zipo. Sasa sisi wenyewe lazima tujifafanulie sisi wenyewe, yani tujitafutie sisi wenyewe. Africa culture iko na, ni beautiful, ni nzuri, ni kitu ya kujivunia. Sasa ndio maana nataka watu pia wajivunie kuwa Waafrika, wasijisikie wanyonge kuwa Afrika, lakini wajivunie kwa sababu Afrika vitu nyingi sana zinatufanya kuwa sisi wa Afrika.
Ndio. Na unaweza kutuambia labda katika harakati zako hizi una miaka mingapi hapa Zanzibar?
Zanzibar nimekuja kutembea na kusaidia partnership with Fashion Bay.
Ndio.
Hao ndo walini-invite kwa maonyesho ya utamaduni kwa sababu ya art na culture, kwa sababu wanafanya vitu kama hizo. So mimi nikakuja kwa ajili ya hiyo ya kupromote pia vitu za Kiafrika, kupromote talent za Afrika. Alafu pia ilikuwa platform nzuri pia mimi kuja hapa na kujua Zanzibar vizuri. Kwa hivi sasa nimepatana na marafiki, nimepatana pia na watu wenye tunaweza ongea na kuinuana kama Waafrika sisi wenyewe, kwa sababu lengo letu kubwa sisi ni kupeleka Afrika kwa dunia nzima. Yes.
Okay, na tungependa kutambua labda panapokuja yale matamasha ya tamaduni za Kiafrika, matamasha mengi Zanzibar huwa yanakuwepo hapa. Kwa upande wako labda unachukua nafasi gani kuwepo katika maeneo yale? Ni kipi ambacho unakwenda kuonesha kwa Waafrika na Zanzibar kwa ujumla?
Ni kuoneshana kuwa Afrika tuna utajiri wetu sisi kama Afrika hatutegemei watu, ila watu ndio wanatutegemea. Yes.
Okay. Na kabla tujaendelea mbele, tungependa kutambua harakati hizi na mpaka walipofikia, takriban wanafunzi wangapi ambao umeweza kuwafundisha hapa visiwani kwetu Zanzibar?
Bado Zanzibar sijaanza, lazima sasa ndio tuko katika hiyo process ya kuanza, but vitu nzuri zinakuja. Hivyo ndio naweza sema vitu nzuri zinakuja. Yes. Kwa sababu tuna partnership Wise Design pia amekuwa Very good supportive, amesupport pia, amekuwa ana support art design hapa Zanzibar, hapa pia Stone Town. So kuna future, yani maonekano yanaonekana inaenda kuwa nzuri. Yeah, ndoto zetu zinaenda kukamilika pole pole. Ni kazi lakini tutafika.
Okay.
Yes.
Asante sana mtazamaji, anatamani kutambua ya kwamba kwa yule ambaye yuko nyumbani muda huu na anatuangalia kupitia media hii ya Voice of People, yani VOP, jinsi gani anaweza kupata mafunzo haya? Kuna taratibu gani pale ambapo atakapovutiwa zaidi na hii taaluma ya ushonaji na vitu kama hivyo?
Akitaka anaweza kuja hapa kwa dukani ya Ways. Hapa ndio tuko na nini partnership now. Tutafanya registration, tunafaa kuanza program ya kufunza watu pia maneno ya fashion and design. Bado tujaiweka, tujai launch, lakini iko katika harakati ya kuwa launched. But mtu yoyote mwenye anaweza taka kujiunga ama anaweza taka kujua kitu yoyote kuhusiana na art, fashion and culture, tuko hapa kwa ajili ya hiyo. Tufunzane, tuelimishane, tufunuane pia macho sisi wenyewe kwa wenyewe.
Nimejaribu kuangalia picha tofauti hapa juu ya mabango. Hizi zote ni zinafanywa na wewe ama kuna mwingine?
Hapa hivi mimi yangu sana sana ni jewelry. Ni hizi hereni, shanga na hizo. Hizi zingine ni different designers, na pia hizi zingine pia nafanya, na pia hii ni njia ingine ya kusupport local talent.
Okay.
Yes. Yeah, ya kuinua watu katika sanaa. Yeah.
Na tungependa kutambua sasa ni jinsi gani umepata kufaidika na harakati hizi kuwepo katika mji huu, Mji Mkongwe na maeneo haya kupitia wageni mbalimbali ambao wanapitia katika duka hili.
Cha kwanza ni kujifunza. Nimejifunza mambo mengi. Nimeona pia watu wako na desturi na mila zao tofauti tofauti. Si mbaya lakini ni tofauti tu. Na hiyo utofauti ndio nzuri kwa sababu unaenda ukijua, unajifunza mengi, pia akili yako inafunguka, unaona kumbe si kwetu peke yake kuna hii, ama kumbe kwetu tu ndio wanafanya hii. So hiyo ni kitu inafanya pia najifunza vitu mingi kuhusu utamaduni za kila pande, za sehemu tofauti tofauti. Yeah, so another kitu ingine yenye nimepata kujua, nimepata kupatana na watu tofauti wenye pia tunaweza shirikiana nao kufanya kazi. Hiyo pia ni jambo kubwa kwa sababu lengo letu pia ni kuconnect Africa pamoja, iwe pamoja. Yaani ni kama safari tunatembea, unaenda ukiwaokota watu wenye wako na ndoto kama zako.
Ndio.
Yeah, hiyo ndio kitu pia ninaweza sema, kumbe tuko peke yetu, tuko wengi, tuna maono the same. Sasa njia gani ndio tunafaa kushikana tufanye kazi pamoja ili itufaidi sisi wote kama Waafrika.
Okay. Tukiendelea mbele, hakuna harakati ambazo zinakosa changamoto na kila kitu kina changamoto pia. Hebu ungependa kutuambia changamoto gani ambazo mara nyingi hukumbana nazo katika harakati hizi za kibiashara kupitia hizi mavazi na hizi masuala haya ya tamaduni ambayo yapo hapa madukani?
Changamoto hazikosi. Kwanza sometimes inakuwa support ya kifedha, alafu kuna kitu ingine pia inaitwa awareness.
Ndio.
Watu hawaelewi, hawajitambui, hawaoni uzuri, lakini naona hiyo ni kitu inaenda kuisha, tunaenda kuitoa. Yani hiyo ni wakati inaenda kukua, wakati wa kale.
Ndio.
So watu sahii wanaenda wakifunguka macho. So hiyo ni challenge moja kubwa sana, hiyo ya watu kutofahamu, lack of information, yani kutojua vitu zingine na kutokuwa na ile uhakika, Kiswahili uhakika, hiyo assurity hiyo pia.
Yes.
Support sometimes kutoka kwa government. Government haichukulii sana sanaa, lakini hapa Zanzibar naona government at least ina support. Kuna manchi zingine Afrika hawa support art, hawaoni kama art ama culture ni kitu ya maana, wanaona hiyo ni kitu imepitwa na wakati, lakini haijapitwa, inaishi ndani yetu, ni kitu kiko ndani yetu, kimepandwa, ni Kuitoa tu, mtu upate mtu anaye
Kupush ama kunyanyua.
kupush ama na kukusaidia hiyo sasa yenye umesema.
Kunyanyua, yes. Okay.
Ni hizo ndio challenges tunapitia, lakini si ati ni challenges zenye hatuwezi tatua. Tunaweza tatua, shida iko pia, solution iko at the same time, yani sisi tu wenyewe.
Kupitia mamlaka ambayo ipo visiwani Zanzibar, mamlaka Mji Mkongwe ambayo ndio unashughulika zaidi na maduka haya, lakini pia harakati zote hizi za mambo ya kale na tamaduni pia. Je, kwa upande wako unapata sapoti gani na kitu gani unataka kuambia sasa hawa kupitia hizi changamoto ambazo mnakumbana nazo? Wao ni mamlaka na ni serikali yetu hapa.
Wakubali kuungana nasi mkono, waangalie pia art kama biashara, lakini pia nimefurahi kwa sababu wametusupport, walifanya show pia ikakuwa rahisi. Mi kufika hapa pia sijakuwa na changamoto kwa sababu mimi pia nimetoka nchi nyingine na hapa sijakuwa na changamoto. Unaona pia vitu kama license pia wameshughulikia vitu kama hizo. Yani wamerahisisha maneno pia, yani hayuko na haina mambo mingi, yes. Na kitu naweza wahimiza ni waendelee kusupport kwa sababu this is the future. Hii saa hii hatuishi wakati wa kale, tunatengeneza future mpya, future ambao watu watajitambua, watu wataweza kufanya kazi bila uoga, watu wanaweza safiri, watu wanaweza kuwa yani kitu moja, mostly collaboration, yani tuwe na watu waweze kucollaborate na sisi, kama ni support ya kupata vyeti ikuwe rahisi, pia wawezeshe pia funding ikuwe easy pia kwa wasanii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vitu kama show pia zikuwe more, zikuwe sana sana zinafanyika, ndio pia watu wapate hiyo platform ya kuonesha talent zao juu, kwa sababu usipokuwa na hiyo chance ya kuonesha kazi yako, hautakuwa na motisha ya kufanya tena, hautakuwa na zeal ya kufanya hiyo kazi tena.
Ndio. Ndio. Okay. Neno la mwisho kwa wale vijana ambao wako nyumbani sasa hivi na kutazama, nini ungependa kuambia sasa wao juu ya masuala haya? Neno lako.
Kila kitu inalipa, ni venye tu wewe utaichukulia. Usichukulie kitu na usichukulie na urahisi ama na unyonge. Kila mtu ana nguvu yake mwenyewe. Akishajua nguvu yake ni gani, aitumie vizuri, asibebe kama weakness. Mahali unafikiria hapo ndio weakness yako iko, labda hapo ndio nguvu yako inaanzia. So sanaa inalipa, sanaa ni kazi, na sanaa inakuja na njia nyingi sana, na kila mtu ni msanii kivyake. Ni yeye tu mwenyewe ajitambue ni wapi ana fit in kwa hii society, na akishajijua na akishajitambua ni wapi ana fit, maisha inakuwa fresh.
Asante sana. Sanaa inalipa, sanaa ni kipaji, na kila mmoja anaweza kuwa na uwezo wa kujifunza masuala haya mbalimbali. Kutokea hapa katika maeneo haya ya minara miwili mjini Shangani, tulikuwa na mwenyeji wa duka hili ambaye amepata kutufafanulia mambo mbalimbali kuhusiana na tamaduni. Bila kusahau kipindi chako hiki ni Tamaduni na Ubunifu ambacho hurushwa kwako kila siku ya Alhamisi. Nikusihi uwe mwendelevu wa kuangalia vipindi hivi na kujifunza mambo mbalimbali kama tulivyoelimishana awali. Bila kusahau kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hapa ndio mwisho wa kipindi hiki. Langu jina ni Abdalla Kopsi. Kwa sahau wote ambao walisababisha sasa hivi kuwa hewani, tukianza na Abdullahi Mswili director, bila kusahau Rukaiya nyuma ya kamera. Asanteni sana, endelea kutufuatilia kila siku Alhamis.